Wajibu wetu, ni wajibu wetu kupigania dini yetu na nchi yetu. Kila mmoja basi biwasfin wajiz, kwa maelezo mafupi, atoke akiwa anaumwa kuhusu dini yake. Kutukanana, kuparurana sio dini. Lakini wakunu maasadiqin, tuweni wa kweli, lile ndilo tuliseme ndilo, haithu la nakhafu laumata laimi, ndilo liwe ndilo na hapana libaki kuwa hapana. Mara nyingi huwa ninasema haki iendelee kuwa ni haki, hata kama aliyesema ni rofa ama ni mtumwa, na batili ibaki kuwa ni batili, hata kama aliyesema ni tajiri ama ni mfalme. Hatutoikimbilia batili eti kwa sababu aliyeisema ni mtu mheshimiwa sana. Wakati dunia, dini yetu, dunia inaripuka kwenye ushoga, kuna watu wanatetemeka kwa sababu ya kutazama nani aliyelianzisha. Kuna mataifa tajiri yameanzisha hilo, basi watu wanalipuka na kuchangia. Kama Waislamu hakuna kujali kasema Marekani, kasema Muingereza, kasema nani. Muda wa kuwa dini weka pembeni. Hatuwezi kufikia kuwekea mabango maasi, hatuwezi kufikia maasi kuyawekea mabango. Hata kama we mtu wa kubeti, basi ndio uweke bango barazani kwako, jamani, katika wabetiji mimi nimo. Ala, hapana, tuipiganie dini yetu. Hatuwezi kufika huko. Wakunu maasadiqin. Lakini pia ndugu zangu katika imani, nchi yetu hivi karibuni huko mitandaoni kuna watu wanaishi karne sio zao. Yaani tupo katika karne ya 21. Wenyewe wanasema ni karne ya sayansi na teknolojia. Kinayatun anil maarifa. Ni karne ya taaluma, si karne ya kukaakaa tu hivi hivi kibwegebwege, sio karne hii. Amka ndugu yangu katika imani. Sasa mitandao inazungumza, wewe bakia simu haramu, kaa hivyo hivyo, hujui chochote, yaani unaishi karne sio yako. Waman aasha fi ghairi hinihi mata kaiban, mtu akiishi zama sio zake atakufa kibudu, utakufa vibaya. TV haramu, tatokea mafuriko, watu wanatangaziwa, umekaa ndani na tasbihi yako la ilaha illallah. Hiyo swala yenyewe sio muda masaa 24, unaswali unapumzika. Sasa wewe la ilaha illallah muda wote tu. Sina maana haramu, maana kuna watu wengine wanapenda kukosoa kwa wanatafuta kiki. Uislamu wenyewe unajali mambo, ndio maana wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya hasana, alafu ndio akhira. Anza ulipokuwa fi dunia, tunaanza duniani. Kwanza tengeneza dunia yako, na alafu ile dunia unaitumia kwa ajili ya akhira yako. Unaitengeneza dunia kwa ajili ya akhira, kwa sababu kada alfaqru an yakuna kufran, huu kata umaskini umekaribia kuwa ni ukafiri. Hivi karibuni, nikurudishe pale, hivi karibuni mitandao imekuwa ikizungumza serikali ya awamu ya sita, mitandao inasema ni serikali ya udini, na mmoja katika waliokuwa viongozi wakubwa, si mtaji jina, lakini ni waziri mkuu mstaafu, aliwahi kufanya press, kitu ambacho sisi vijana kinatupa tabu, dini yetu na nchi yetu. Akafanya press ya kusema nchi inakwenda pabaya. Mimi kabla ya kujadili maneno yake nilianza kumjadili yeye na umri wake.
Na nafasi yake ambayo alikuwa naye, anatufundisha nini sisi vijana? Wakati serikali hii inatajwa kwamba ni serikali ya udini, nataka nitoe mfano mdogo wa awali. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan wakati anaingia madarakani, ili baadaye tusaidiane kwenda kutafuta linaposemwa neno udini maana yake ni nini, ili tujue panaposema udini kinakusudiwa nini. Mama Samia Suluhu Hassan, nimeandika, alipoingia madarakani watu wa serikali wapo hapa na waona, kwa sababu tunajuana, na waona tunajuana, wapo. Nataka niwakumbushe Mama Samia Suluhu Hassan alipoingia TAMISEMI, ofisi ya rais. TAMISEMI ndio nchi. Watu wanatakiwa wajue hilo. Ukisema TAMISEMI ndio nchi, barabara pale, hospitali pale, elimu pale, ndio TAMISEMI. Aliteua watu 7 kwenye TAMISEMI, hakuna Muislamu hata mmoja. Nani alisimama kumwambia rais, katika nyie nyie, sio katika sisi Waislamu, katika nyie nyie, nani alimwambia Mheshimiwa Rais unafanya udini? Mheshimiwa Innocent Bashungwa, yeye ndio alikuwa waziri ofisi ya Rais TAMISEMI. Innocent Bashungwa sio Muislamu. Mheshimiwa David Silinde, yeye ndiye aliyekuwa naibu waziri TAMISEMI, sio Muislamu. Profesa Riziki Shemdoe, katibu mkuu TAMISEMI, sio Muislamu. Dr. Festo Dugange, naibu katibu mkuu TAMISEMI, sio Muislamu. Mheshimiwa Magembe, naibu katibu mkuu afya TAMISEMI. Mheshimiwa Dr. Mukama, naibu katibu mkuu tena TAMISEMI. Mheshimiwa Gerald Mweli, naibu katibu mkuu elimu. Hawa ni watu 7, hakuna Muislamu hata mmoja, na hawa waliteuliwa na rais huyu huyu. Waislamu hawakupiga kelele, Waislamu hawakulalamika. Hebu tusaidieni, munaposema udini mwakusudia nini?